Tumetembea kilomita, wengine tumetembea kilomita 5, wengine 21 and so forth and so forth.
Tunaendelea kutangaza ratiba yetu mara tu baada ya kuhamisha haya matenti hapo mbele, mgeni rasmi atakuja pamoja na wageni wetu wote waalikwa ambao watakaa kwenye stage hapa juu.
Na tumefanya hivi katika lile lengo la KCB la kurudisha kwenye jamii. Tumekuwa tukishiriki kwenye maeneo mengi ya kurudisha kwenye jamii, kwenye michezo mingi mingi, lakini vile vile kwenye maeneo tofauti tofauti katika swala la kuboresha huduma za jamii, lakini vile vile huduma za kibenki.
Baada ya mgeni rasmi kuwasili kwenye stage, tutaimba wimbo wa taifa kwa pamoja kama ufunguzi rasmi sasa wa awamu ya pili ya shughuli yetu.
Kama nilivyosema, lengo letu kubwa ni kuendelea kuboresha michezo.
Tukienda kule tutapata huduma zetu zote. Naomba kamati ya mapokezi, kamati ya maandalizi, kamati kuu, tusaidiane kuwaelekeza wageni waje kwenye stage, tuendelee na hatua inayofuata.
Kama mlikuwa na sisi wiki mbili zilizopita, tulikuwa kwenye golf. Mliona shindano kubwa la golf la East African Golf lifanyika pale Lugalo, lakini vile vile tumekuwa kwenye marathon ile ingine ilifanyika mwezi kota ya kwanza ya mwaka huu, ilikuwa inahusu mambo ya autism, ambao pia tulishiriki kwa kishindo kikubwa, na hii pia tumeshiriki na tunaendelea hivyo, na lengo letu kubwa ndio hilo kwamba ni kuboresha pamoja na michezo, lakini kuhakikisha kwamba tunarudisha back kwa Watanzania na jamii yetu katika kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali kuendeleza hizi sekta zote.
DJ, tuendelee kidogo, wimbo wa dini kidogo. Naomba tuondoe viti haraka haraka kidogo.
Asante. Naitwa Timothy Kipilimba, mwalimu wa Marian Boys Mlingotini, lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa chama cha mpira wilaya ya Bagamoyo, pia mchezaji wa timu ya Veteran na sehemu ya kiongozi wa timu ya Bagamoyo Veteran. Kwa hiyo ni mtu wa michezo na kwa ujumla. Kwa kifupi, tukio la leo ni kwa ajili ya kuhamasisha michezo, lakini pia ni kwa ajili ya wanafamilia wote wa taasisi za Marian. Kama mlivyoona, watu wamefurahia na wamechangamka, lakini kikubwa ni katika kuwahimiza na kuwakumbusha watu umuhimu wa mazoezi. Kama ulivyoona kiongozi wetu, meneja wetu wa taasisi za Marian, Father Bayo, ameanzia kilomita 21 kutoka Zinga na amemaliza. Ni mfano mzuri wa kuigwa kwa watu wa umri wake na sisi vijana kujifunza namna ambavyo tunaweza kutunza afya zetu kupitia mazoezi. Kwa hiyo pia ni funzo zuri kwa ajili ya vijana wetu wanafunzi kuona na kuiga kufanya mazoezi ili kutunza afya zao. Lakini pia mazoezi mbali ya kutunza afya inaleta afya ya akili pia, mbali ya afya ya mwili. Kwa kama unavyoona shule zetu zinafanya vizuri kupitia haya, pia tunataka zifanye vizuri zaidi tuweze ku maintain performance ya kitaaluma, lakini pia kujenga miili na afya zetu. Wito kwa jamii mbali ya kushiriki marathon tu ni kuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi kwa ujumla, kwa sababu mazoezi na michezo ina umuhimu kama tunavyojua. Umuhimu ni mwingi tu mbali ya afya, lakini pia sasa hivi mazoezi na michezo kwa ujumla ni ajira, inaleta kipato. Kwa hiyo mbali ya kujenga wanataaluma kwa maana ya wasomi, lakini pia inatakiwa tutengeneze wasomi ambao ni wanamichezo. Hilo ni la muhimu pia kwa jamii.
Abbas Malei, nimejisikia vizuri kufanya marathon haya ambayo ametuunganisha jamii pamoja na shule, lakini pia wito wangu kwa jamii ni kwamba tuendelee kufanya mazoezi kwa sababu mazoezi yanatusaidia kwa afya zetu, lakini pia ni sehemu ya kuleta muunganiko kwenye jamii.